Mtanzania mmoja anayejulikana kwa jina la Tito Machibya maarufu kama Nabii Tito ameibuka tena na kudai kwamba kwa sasa yeye ameokoka na kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayemuongoza kwenye maisha yake kwa sasa. Akifunguka hayo, Nabii Tito amesema kwamba kwa sasa anasali katika kanisa la BCIC lililopo Mbezi Jogoo jijini Dar es Salaam chini ya mchungaji Sylvester Gamanywa, huku akikiri kuwa kabla hajaokoka shetani alimtumia sana kuangamiza maisha ya watu na kutoa mahubiri ya kupotosha. Na mnukuu Nabii Tito anasema, "Unajua, kwa sasa nimeamua kuokoka kwa sababu kule nilipokuwa nilikuwa nikitumiwa na shetani na nimewaangamiza watu wengi kwa ushawishi wangu. Mimi nina akili yangu timamu, shetani alinitumia vibaya, ndiyo maana nikawaangamiza na watu wengine. Kwa sasa nimempokea Yesu Kristo na nimeamini kuwa yupo kweli," amesema Nabii Tito. Nabii Tito alipata umaarufu kutokana na mahubiri yake yenye kupotosha kusambaa mitandaoni hadi kufikia kukamatwa na jeshi la polisi, lakini baadaye alikuja kujulikana kuwa na matatizo ya akili na kuachiwa huru.